Jambo mtazamaji popote ulipo, saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu katika taarifa za NTV Alasiri. Mimi ni Kaltun Jama. Serikali imetangaza amri ya kutoingia au kutoka katika kaunti ya Mandera baada ya visa vya maambukizi vya COVID-19 kuchacha katika kaunti hiyo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, kaunti hiyo tayari ina visa 8 vya korona na ipo hatari ya ugonjwa huo kuenea zaidi, ikizingatiwa kuwa kaunti hiyo iko kwenye mpaka wa Kenya na Somalia, taifa ambalo hivi sasa linaripoti visa vingi vya maambukizi ya COVID-19. Aidha, visa vya Kenya sasa vimefika 303 baada ya visa 7 vipya.
Today, having tested 707 samples, we have 7 persons who have tested positive to the disease, those being Kenyans as a whole. We don't have any foreigners in those figures. And I would like to state, kama vile nilisema, hii ugonjwa si ugonjwa ya serikali, hii ni ugonjwa wa kila mtu. Na kama mjuavyo, kuna wale ambao hawaogopi, na yule ambao haogopi atakuja kuogopa, kwa sababu hii ugonjwa haina tajiri, haichagui tajiri, haichagui kijana, haichagui yoyote. Kila mtu anaweza kushikwa na hii ugonjwa. Today, we have looked at the unfolding situation in Mandera County. So far, the county has 8 cases, the latest being 2 cases of urban refugees. Now, this is a dangerous situation because, as you are well aware, Mandera has a lot of is a corner county with neighbors on 2 sides, and is also affected by travel from other parts of the country. Therefore, as part of the containment measures, the government has today directed restriction of movement into and out of Mandera County. The county, therefore, becomes the 5th county where movement has been restricted.
Bila shaka mtazamaji, hiyo ilikuwa ni taarifa ya Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, na labda tu kuongezea mtazamaji popote ulipo, kumbuka hiyo jana serikali iliweza kuripoti kisa cha watu ama visa vya watu 50 ambao waliweza kutoroka karantini katika chuo cha KMTC, hospitali hiyo ya watu ambao wanasomea udaktari. Kumbuka pia Kagwe aliweza kusema kwamba mapuuza hii ya baadhi ya Wakenya huenda likatia taifa katika lindi la matatizo. Basi mtazamaji, popote ulipo, una fursa ya kupiga nambari yoyote ile, wasiliane na kama alivyosema Kagwe kuwa yeyote ambao unajua ako pale nyumbani ama ako pale mtaani Buruburu, wapi Umoja, na unajua kuwa ni mmoja wa watu ambao waliweza kutoroka karantini, basi hina budi basi uweze kuwajibika kama Mkenya na uweze kumripoti mara moja. Tukisalia taarifa ya COVID-19 ni kuwa serikali iliamuru kwamba wanaowekwa karantini wanafaa kujigharamia, jambo ambalo lina wakarahi hasa vijana. Mbunge wa Belgut Nelson Koech anasema kwamba serikali inafaa kugharamia mahitaji ya kutibu wagonjwa wa COVID-19 ili kuwastiri wananchi dhidi ya janga hili la kimataifa. Akiongea leo katika hafla ya kusambaza maski zinazotengezwa katika taasisi ya kiufundi ya Bureti, Koech alisema msaada inayotolewa na wadau tofauti inafaa kuwezesha serikali kusimamia matibabu kwa jumla.
We will be providing masks for free, that I repeat again. We are going to work on sanitizers. We've received more than 50 boxes of sanitizers from Kenya Pipeline Corporation. We are going to see what they've used to do their sanitizers, and we will start our own production here. We will start producing soaps that we will give out in different markets, and we will educate our people to make sure that they keep the social distance and all the regulations that are required by the Ministry of Health so that we can have a healthy constituency.
Kwingineko, watu 23 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani Kabarnet, kaunti ya Baringo kwa kukiuka masharti ya kujilinda na COVID-19. Watu hao walikamatwa katika mitaa mbalimbali na kwenye masoko ya Kabarnet wakiwa wanatembea bila maski na pia hawakuwa wanazingatia kukaa mbali na wenzao kinyume na maagizo ya serikali.
23 hawa walikubali makosa yao mbele ya hakimu mkuu Vienna Amboko na walitozwa faini ya shilingi 500 kila mmoja au kifungo cha siku 14. Walikamatwa kwa madai ya kukosa kuzingatia masharti ya kuvaa maski wanapotembea mitaani na pia kukaa mbali na wenzao kama njia ya kuepuka kuambukizwa na kuambukiza virusi vya korona. Hata hivyo, wameeleza kuwa maafisa waliowakamata pia hawakuzingatia masharti hayo, kwani waliwaweka kwenye chumba kidogo ambacho hakikuwa na hewa ya kutosha. Kamanda wa polisi wa eneo hilo Francis Gichoki amedai kuwa wanapanga mikakati ya kurekebisha mbinu wanazotumia kuwakamata watu. Gichoki amesema kuwa msako wa kuwakamata wanaokiuka sheria utaendelea hadi pale wananchi watazingatia wanayoambiwa kwa manufaa yao wenyewe. Serikali ya kaunti ya Baringo pia inaendelea kuwahamasisha wananchi kuhusu madhara ya korona. Hali Magongo, NTV.
Watu wawili wanauguza majeraha risasi mjini Kabarnet, kaunti ya Baringo baada ya kile kinadaiwa ni kupigwa risasi na ofisa wa polisi hapo jana wakati wa kwanza kutekelezwa kwa amri ya kutokuwa nje usiku mwendo wa saa 1:20 jioni. Judith Cherono ana maelezo zaidi.
Wawili hao wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Baringo. Mmoja ni mwendeshaji wa bodaboda na mwenzake ni fundi wa cherehani.
Nilikuwa nimefika kwa mlango ya kwangu, ndio nataka niingie, ndio wakatokea hapo. Sasa mi nikapendua, nilikuwa naogopa kushikwa, ndio nikapendua, ndio nikarudi sasa town. Harakati ya kurudi kupendua, wakanikujia sasa vile nikaenda na speed, ndio wakashindwa vile ya kunipata, ndio ikabidi wanipige hiyo risasi.
Amos Kiprotich aliyejeruhiwa begani ilhali mwenzake aliumia mkononi huku akikatwa vidole viwili. Kwa mujibu wa wahudumu wa afya, wagonjwa hao wawili wanaendelea kupata matibabu na hali yao imeimarika.
This officer was transferred from Nakuru to Baringo Central just the other day, and in fact in his file there is no record indicating that was transferred under disciplinary action.
OCPD wa Baringo ya Kati Francis Gashoki anasema afisa huyo amenyang'anywa bunduki na kuwekwa kwenye seli akisubiri kufikishwa kotini. Judith Cherono, NTV.
Kwingineko ni kuwa shirika la huduma za feri itapokea feri mpya kesho asubuhi, hali itakayosaidia kudhibiti hali ya msongamano wa wasafiri ambao unahatarisha afya wakazi wa Mombasa, hasa wakati huu wa janga la virusi vya korona. Feri hiyo ya MV Safari inayofanana na MV Jambo inatarajiwa kufika Mombasani usiku wa leo. Licha ya mikakati iliyowekwa katika kivukio cha Likoni, bado kuna msongamano mkubwa wa watu. Feri hiyo itasaidia kuwavusha watu pamoja na magari ili kuepuka ueneaji wa ugonjwa wa korona. Maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali pia wamekita kambi kuhakikisha kuwa watu wanatii sheria zilizotengwa. Na tukisonga mbele ni kuwa manusura maporomoko ya ardhi ya Kipkelion Kericho wamepokea msaada wa bidhaa muhimu kutoka kwa serikali ya kaunti na wahisani mbalimbali. Watu wanne wakiwemo watoto wawili walifariki dunia jana baada ya maporomoko ya ardhi kufunika wadi tatu katika eneo bunge la Kipkelion Magharibi. Makumi ya watu pia wameachwa bila makao kufuatia mkasa huo. Serikali ya kaunti ya Kericho imeahidi kusimamia gharama ya matibabu kwa walioathiriwa sawia na kugharamia mazishi ya waliofariki dunia.
We decided urgently we have to give something, and we have brought something to donate and to take to the Kipkelion people, and I think so God will help them and bless them.
We brought humanitarian supplies, which include food, blankets, and other requirements. And we have also made arrangements to make sure that for those whose crops were swept away, the county government will compensate them. There are those who lost animals through being buried in the rubble, so we'll also compensate them.
Huku vita dhidi ya janga la COVID-19 vikiendelea miongoni mwa jamii tofauti, familia za kurandaranda mitaani ambazo zimo katika hatari kubwa ya maambukizi zimeonekana kusaulika katika ajenda ya wadau tofauti. Baadhi zinakumbana na changamoto kadhaa, hususan ukosefu wa chakula na vifaa vya kujikinga dhidi ya COVID-19. Maslahi ya familia hizo sasa yameachwa mikononi mwa wahisani na wasamaria wema. Hapa jijini Nairobi, zaidi ya familia 120 za kurandaranda mitaani.
Zimepata afueni kubwa baada ya wakfu wa maji kuwapa chakula na vifaa tofauti vya kujikinga homa ya korona. Kwa mujibu wa mwasisi wa wakfu huo, jamii za kurandaranda mitaani hususan Nairobi zinakosa mahitaji ya kimsingi na zimo katika hatari kubwa ya maambukizi. Ugavi wa mswada huo uliongozwa na mwasisi Minaz Manji.
Kwa hapa kwa sababu kuna mtu Msamaria mwema alijitolea kutupeaga chakula kila Sunday jioni, na tumeona matunda mzuri kwake, kwa sababu watu wengi hakuna kazi kama wakati kama huo ugonjwa, yeye ndiye anatuokolea na watu wengine Wasamaria.
We're not 100% safe. I cannot guarantee my family's safety when I'm out here, but it's a risk we're willing to take because we realize that we're in a time where the vulnerable really need assistance more than ever before. So if I look at my safety, then I will say I'm staying home and self-isolating. They will go hungry. So we have to have a compromise. We do whatever little we can, masks, gloves, go home, take a shower straight away. But we have to do this in order to feed them.
We prepare the food very hygienically. We ensure that all our utensils are sanitized. And as you can see, we also give them out in disposable containers, which once they have completed and eaten out of those, they collect all that so that they don't throw it around as garbage. Instead, we collect it and then we dispose it off safely. So we make sure that they are safe in that way and that they get a decent meal at least once a week.
Mamlaka inayosimamia masuala ya ukulima nchini AFA imesema kwamba imeanza uchunguzi dhidi ya uagizaji wa sukari kutoka nchi jirani kuingia magharibi mwa Kenya. Aidha, mamlaka hiyo imesema kwamba mikakati iliyowekwa na ya kafyu imetatiza shughuli za mamlaka hiyo katika kushika doria na kuzuia ulaghai wa bidhaa za kilimo.
If we continue like this, with the current situation of our economy, then our farmers are going to lose even per tonnage of the sugarcane that we are delivering to these sugar industries. So it is our biggest prayer, it's our biggest appeal. We know it is a problem that maybe very many people may fear to talk about it, because even the cartels, I know they are there and they are not ready to listen to what we are saying. But we are saying we are very courageous and we are going to fight and we are going to ensure that our industries are protected.
Serikali haikuweka mikakati ambayo inafaa kuhakikisha kwamba ukuzaji na uzalishaji wa miwa unafanyika kwa njia nzuri. Sasa hivi tumeona sukari imeanza kuingia kutoka Uganda, na ukiangalia COMESA wamepatia onyo kwa Kenya kwamba hivi karibuni watawacha hii mambo ya kuprotect sukari kutoka nje kuingia Kenya.
Tukisonga mbele ni kuwa wakazi kutoka eneo la Mbwalamweni, kaunti ya Kilifi bado hawatambui jinsi ya kujikinga na janga la COVID-19. Kulingana na Juliet Mapenzi ambaye ni naibu wa chifu eneo hilo, wakazi hao wanahitaji kuelimishwa zaidi kuhusiana na ugonjwa huo. Inadaiwa wamekuwa wakiendesha mkutano yao pasi na kufahamu maambukizi yanayowakodolea macho. Naibu wa chifu amelazimika kuchukua hatua za kuwasaidia angalau kuepuka maambukizi ya COVID-19 kwa kutoa hamasisho.
Vile watu wangu wameathirika sana na hali duni ya kimaskini, nikasema kwa nini nisiende to an extreme, niweze kutafuta resources. Niko na skills za kutengeneza sabuni, nitengeneze sabuni waweze kupata ile sabuni ili wawe hawana sababu ya kukosa kuosha mikono kwa sabuni, kwa sababu sanitizer zimekuwa very expensive, hawana uwezo wa kuzipata.
Kwingineko, wakazi wa Mwingi, kaunti ya Kitui ambao wanaishi katika hali ya uchochole, watoto hao wanaendelea masomo kwani kipaumbele cha familia zao ni chakula cha kila siku. Mwanahabari wetu huko Mwingi, Margaret Kimathi, ana maelezo zaidi.
Wakizungumza na NTV, baadhi ya wazazi eneo la Mwingi walisema watoto wao hawajaweza kuendelea na masomo nyumbani kutokana na umaskini unaowasonga. Kwa mujibu wa wakazi, umiliki wa mitambo kama televisheni au kompyuta zinazotumika kwenye masomo dijitali ni jambo la kuonea fahari kwa wengi mashinani, lakini kipaumbele sasa ni chakula mezani. Patricia Kanini ni mama wa watoto 7 na mwanawe wa 5 yuko darasa la 8. Hali ya kwake inaacha machozi ya kilengalenga.
So watoto wangu saa hii hawana elimu.
Jioni hawasomi, hata mchana hawasomi. Sisi hatuna nguvu ya kuchukua internet, ya kuchukua zile nini zina internet, simu zina internet, hatuna pesa.
Kulingana na Daniel Motoko ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha 4, hali haijakuwa rahisi tangu walipolazimika kurudi nyumbani kufuatia mchamko wa homa ya korona nchini.
Huku Magoha tuko na shida sana kwa sababu nyumba zingine hazina stima, hawana redio, hawana simu. Shida huku ya kusoma. Tumekuwa na shida nyingi, tunaomba tu hata kama ni mahali mnaweza tutafutia tusomeange, tutakuwa mmetufanyia vizuri Magoha, tafadhali.
David Mwema, mwanafunzi wa darasa la 7, anasema taswira ya sasa inasukuma vijana wengi kuingilia mambo ya utovu wa maadili, ila anakiri kuwa uzima wa afya ni muhimu kwa sasa.
Wanakosa kusoma, wanaanza kwenda kwa miraa, wanachonga, wengine wanavuta bangi. Saa mi kile naomba hao watu wanauza miraa wachukuliwe hatua.
Sasa baadhi ya wazazi wanapendekeza kuahirishwa kwa mitihani ya kidato cha 4 na darasa la 8, kwani watoto kutoka familia maskini wameachwa nyuma pakubwa na kamwe hawawezi kupata usawa na wenzao wanaosomea mitandaoni.
Inaweza ahirishwa juu naona watoto, yani watoto wote hawako level moja, juu watoto wa maskini hawatasoma, yani hawasomi, hawafanyi revision. So kama mtihani inaweza ahirishwa, inaweza ahirishwa ndio watoto wote wasome vizuri, waje wafanye mtihani wakiwa vizuri.
Huku dunia ikiendelea kupambana na janga la korona, wanafunzi na wazazi wengi kutoka maeneo ya Mwingi wanamuomba Profesa Magoha akaweze kubadili msimamo wake na kutafuta njia tofauti za kuwapa wanafunzi masomo, kwa kuwa familia nyingi hazijaunganishwa na umeme. Nikiripotia runinga ya NTV katika kaunti ya Kitui, jina langu ni Margaret Kimathi.
Bila shaka tukisalia na taarifa za mashinani ni kuwa gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi ameongoza shughuli ya kugawa vifaa vya kujikinga na virusi vya COVID-19 kwa maafisa wa usalama katika kaunti hiyo. Gavana Murungi amesema kuwalinda maafisa wa usalama na virusi hivyo kutasaidia katika mapambano ya jumla dhidi ya janga hili. Naibu kamanda wa polisi kaunti ya Meru kwa upande wake amewataka wakazi kutoa taarifa kuhusu maafisa wanaotumia vibaya nafasi zao, lakini pia watoe ushirikiano kwa wale wanaotekeleza majukumu yao ipasavyo. Wakazi wametakiwa kuheshimu maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya ili kukabili COVID-19.
To all those relevant.
Tunaweka mkazo zaidi kwa sababu watu wengi wakishika ugonjwa tutaangalia tu wakikufa. Mnaona vile watu wamekufa huko Italia, mnaona watu vile wamekufa Amerika yenyewe, hata polisi, kila mtu anaweza kushikwa na ugonjwa. Ndio unaona tumeshikana sisi sote, serikali kuu, serikali ya kaunti na wananchi kupigana na ugonjwa.
Hawa watu hawalali, wanafanya kazi muhimu sana, ndio wanahakikisha kwamba hakuna mtu anaingia hapa kutoka Nairobi, kutoka Kwale kabla hatujamwangalia, na machifu nao wanaangalia. Tunapata information kila siku.
Wakenya huenda wakapata mkaguzi mkuu mpya wa mahesabu ya umma kufikia mwezi ujao. Mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Umma Stephen Kiragu amesema ombi iliyoko katika ofisi hiyo imekwamisha mambo mengi ikiwa ni pamoja na kuhakiki matumizi ya fedha za umma katika taasisi nyingi za serikali kuu na zile za kaunti. Kwa sasa zaidi ya watu 60 wametuma maombi ya kazi hiyo. Nafasi hiyo iliachwa wazi baada ya kuondoka ofisini Edward Ouko mwezi Agosti mwaka uliopita.
We have 64 applicants who will be considering. The list is ready, and before maybe mid-May, Kenyans can have an Auditor General in office, so that the backlog we are talking about, the anxiety, even in both business and in government, can cease.
Mtazamaji, dakika zimekatika 20 baada ya saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Sasa tuangazie habari za spoti ambapo janga la korona limeathiri pakubwa kalenda ya michezo humu nchini na kote duniani. Hii imepelekea hasara kwa wanariadha hasa baada ya mashindano waliopania kushiriki kuahirishwa ama kufutiliwa mbali kwa jumla. Hali hii haikuathiri wanariadha tajika pekee bali hata chipukizi. Ripota wetu Steve Ketera alizungumza na Kelvin Kariankei ambaye ni mwanariadha chipukizi aliyepania kuwakilisha Kenya katika mashindano ya ubingwa wa dunia kwa wanariadha usiozidi miaka 20 yaliyopangiwa kufanyika hapa Nairobi mwezi wa 7. Hii hapa simulizi yake.
World Junior Championship ilikuwa Nairobi. Na nilikuwa pia sure kuwa nitang'ang'ana na ilikuwa nipite trials kwa sababu nilikuwa nimefanya training ambayo inastahili. So this year nilikuwa nimefanya a lot of training kuwa mimi nilikuwa niende national. Tulikuwa tumeanza hii wiki, maybe leo ilikuwa tuende Samburu.
Kwingineko hazitafanyika Septemba 27 ilivyopangwa baada ya serikali ya Ujerumani kuongeza kipindi cha marufuku ya watu kutotangamana hadi Oktoba 24. Hata hivyo, taarifa ya uandalizi haikufafanua iwapo mashindano yataahirishwa au yatafutiliwa mbali kabisa kwa mwaka huu, ila wameahidi kutangaza hatua zaidi baadaye. Berlin Marathon ilikuwa imepangwa kufanyika wikendi iliyotangulia London Marathon Oktoba 4. London Marathon ambayo ilikuwa awali imepangiwa kufanyika wikendi ijayo iliahirishwa hadi Oktoba kutokana na janga.